Sasa hiyo si afadhali? Wenzetu upande wa pili wasiokuwa Waislamu, mchungaji kaenda kanisani kasema, bwana, mimi nimeota usiku, Bwana Yesu kaniambia kuna mtu mmoja anatakiwa afe hapa akakae na Yesu kwenye uzima wa milele. Kila mtu mimi, mimi, mimi nataka, mimi nataka. Akasema mchungaji, nikipendelea wengine, nikichagua wengine mtasema napendelea, na unyoya wangu na urusha juu, utamdondokea ndo huyo huyo kachaguliwa na Bwana. Asubutu akaurusha Bwana. Basi kila unayekuja kwenye benchi lake kakwepa, huyu kaja kakwepa, huyu kaja kakwepa. Kuna mmoja akatoa wazo la kupuliza, akafanya astaghfirullah, kanisa zima. Kuna mpumbavu mmoja ndo alikaa karibu na dirisha, ulipokuja kwake akautolea nje. Msalini Mtume Muhammad, wewe unacheza na kufa. Sasa Yunus alayhi salam naye yuko katika jahazi. Tunarudi sasa ili kwa udambwi udambwi kidogo, sawa jamani. Yunus alipokuwa katika jahazi na oza anainuka anasema, jamani, pigeni kura, kuna mtu hapa kafanya balaa hapa kamkosea Mungu, mkimpata mumtose. Yunus naye akainuka akasema, pigeni kweli hiyo kura. Kumbe ajui kwamba kimavi anacho yeye. Ikapiga kura mara kwanza ikadondoka kwa Yunus, mtoseni huyo. Mataja akasema, a huyo mtume wa Mungu huyo, itakuwa sisi tu, hiyo mmekosea. Ikapigwa mara ya pili ikadondoka kwa Yunus, ikapigwa mara ya tatu kwa Yunus. Yunus pale pale akajitoa mzima mzima, akajitosa ndani ya bahari. Alijipotosa ndani ya bahari akamezwa na samaki. Historia zinasema yule samaki naye akamezwa na samaki tena. Historia.